Tamatika, Simba anaondoka na ushindi mkubwa, ushindi mnono na anafanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali. Mbele yangu nipo na Shetani la Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans ambaye anakuwa anatamba sana na ahadi zake. Shetani, mnyama ametoboa leo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi tangu 35 mpaka leo 36. Timu zote zimeingia mbili. Hilo kwanza tuwapongeze viongozi wa serikali. Tuwapongeze viongozi wa serikali wanaowekeza kwenye mipira sasa Mheshimiwa Rais. Leo tumeingia timu ngapi? Mbili. Kwa kifupi hapo tunamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. La pili, mimi mtani leo nampongeza. Simba kampiga mtu goli 6. Kwa kifupi namfanyeje? Nampongeza.
Anaomba hapa hapa tulia.
Mimi hadi yangu nilivyokuwa nimesema,
Hawajui huko amepiga magoti.
nimesema kwamba
Hawajui huko amepiga magoti. Piga magoti kwanza.
Piga magoti kwanza.
subiri basi, subiri.
Tushapika magoti.
Ngoja ongee ahadi yako ulisemaje?
Subiri basi, subiri basi. Ngoja basi.
Piga magoti basi kwanza.
Naongea ukweli. Ndugu mwandishi wa habari, kwa kikosi cha Simba ninavyokiona mimi, naona kama ni kibovu kibovu. Ila nisubiri basi naongea.
Kibovu ameshinda goli 6.
Ngoja basi, na tunaongea ukweli. Mimi kama mnaniua mniue, sasa niongee uongo.
Sisi tunakuwa kweli.
Nataka tukuue kweli sasa.
Piga
Piga magoti chini. Tuongee hapo.
Piga magoti.
William, mbona mnanipiga sasa?
Uliahidi nini?
Omba samahani upande juu.
Uliahidi nini?
Ndugu mwandishi wa habari, naombeni washabiki wa Simba. Mimi nimesemaje? Simba akifunga goli zaidi ya moja wanikate mashine. Ila sasa subiri, subiri basi.
Tunaomba mashine yetu, tunaomba mashine yetu.
Msinibane korodani wewe.
Mwache kwanza.
Tunaomba mashine yetu.
Hamna, msinibane korodani.
Mwache kwanza. Mwache kwanza. Mwache kwanza.
Naomba serikali ingilie basi. Au sikiliza William. Ngoja basi niongee ukweli. Mimi naongea tu ukweli.
Simama sasa.
Subiri basi.
Mwache simame. Simama juu. Mwache simame ndugu yetu.
Kwanza mimi nitaacha mipira.
Tunamsamehe. Omba msamaha vizuri.
Kwa hiyo Shetani, nyie ambao mnamfananishaga Pacome na Chama, sasa umeonaje kwa sasa hivi
Dhambi.
Chama yuko vizuri lakini ni Pacome wa kwanza, Chama wa pili.
zaidi ya Pacome?
Kwa kifupi Yanga, subiri basi. Sasa mimi niongee uongo. Yanga imeingia klabu bingwa, Simba imeingia klabu bingwa. Lakini nani, msinipige sasa, mbona mnanifinya?
Ambaruti huyu. Sina wewe nakulinda mimi.
Subiri basi.
Nakulinda mimi kuwa na huru.
Ngoja waandishi wa habari, naongeeni ukweli.
Ongea bwana. Pole lakini Ongea ukweli.
Chama ni mchezaji, Enonga ni beki, Kanuti ni mchezaji.
Cheza leo.
Lakini kinachoniumiza mimi, Simba kwani anapiga goli 6?
Anaogopa mashine inaondoka.
Yeye anapitia wapi?
Hapo sasa, hapo.
Yeye amepitia wapi? Hao wachezaji wa Botswana watakuwa wamelala magesti. Wamebovu, wamelegea legea miguu
Sawa.
Sasa watalalaje guest wakati nyewe ndio mmewapeleka Aviki wamefanya mazoezi?
tu. Wanamsababisha Simba apite pite. Mimi ngoja subiri.
Kwani hamjawapokea?
Mimi Mwarabu niliyompiga goli 4. Angecheza na Simba, Simba ilivyocheza kama imelegea legea. Mimi Simba angepigwa hata goli 7. Huo ni ukweli ndugu mwandishi wa habari.
Yule ndugu zangu, mimi nataka kuniambia kitu kimoja. Yule alikuwa sio Mwarabu, japo tu ni mtu wa Pemba tu pale. Akaja kutembelea ndugu zetu wakina Mbaruti hawa ndio wamekuja. Sasa bahati mbaya wanamfananisha Chama na Mbaruti. Bwana, tunakuomba usipende kutuahidi uongo, uache kabisa. Sababu ipo siku, mimi siku zote wewe ni mlinzi wako, lakini kuna siku mimi nitakuchoka.
Ndugu mwandishi wa habari, subiri. Mimi naongeeni ukweli. Kwa kikosi cha Simba na Yanga nilivyoviona, Yanga nimeiona vizuri tu na kasoro yake naiona. Na Simba nimeiona vizuri na kasoro yake nimeiona.
Ehe. Kasoro gani? Taja kasoro kile.
Yanga kasoro yake ni kujipanga vizuri kwenye kalenda.
Moja.
Simba kasoro yake ni moja, apigi mpira vizuri. Naweka hadi Yanga nisipochukua kombe la klabu bingwa nikalileta hapa, mnimwagie asidi na serikali yasingilie.
Eh bwana, ahadi kuhusiana na Budo Mayai Visa wameitimiza?
Nilikuwa naomba shabiki wa Simba msinipige mayai visa, mnipige mayai safi.
Kapiga magoti. Sisi tutamena mayai mabovu.
Msinipige mayai safi. Amna, unajua hizi ni mipira, msinifanyie hivyo.
Sisi ndugu zangu, ngoja nikwambie.
Naomba mnipige hata makofi basi yaishe.
Ngoja na mimi nipige bwana.
Basi yameisha.
Haya, yameisha, yameisha. Basi.